Hey, Kevo. Vipi, mbona unanipita kama unioni?
Nani akuona? Wewe unanijua mimi? Au kwa kuwa nimedrip nini unataka kuniapproach kifo? Wewe nani?
Kevo, kwa umenisahau mimi.
Nani?
Mimi sina demu wako.
Wewe nawe? Kwanza. Wewe na? Ah, kweli baby jamani. Oh, oh, oh. Hey, baby. Unajua umetoa zile rasta mana ile man kunjani wena. Nimekujua, twende huko. Twende ghetto kabisa nikakuosha. Wewe nini wewe demu wewe wa kijijini wewe? Wewe unione mtoto wa dada anapita hapa hata kuniitaita nini kunichombeza utaki. Vipi mtoto wa kijijini?
Hivi wewe ulifikiria kwa mtoto wa dada ndio iweje? Nikutongoza? Ehe.
Sio mtoto wa dada bwana, lazima unishobokee shobokee. Sasa shangaa napishana na wewe hata kunishobokea unishobokei nini? Wewe hutaki kuwa na mwanaume wa kidada nini?
Siwezi nikakushobokea. Kwa sababu hatuna tofauti. Eh?
Yaani mimi naye hatuna utofauti. Mimi kijola ni kama wewe hivi.
Mhm.
Haina noma fresh. Au vipi? Fresh. Wa kijiji, fresh wa kijiji.
Sawa mtoto wa dada.
Haina noma.
Wewe unataka nikushobokea ama?
Wa bro, oi. Nakuaje? Kama kaa.
Kama kaa.
Sana.
Sasa samahani bwana. Hapa hivi nyumba ya wageni kwa maeneo gani? Ya karibu yani. Bei nafuu au guest?
Hebu acha masiala bwana. Yaani nyumba ya wageni nikajua labda nyumba ya ibada nini unaenda kusali. Guest, acha masiala bwana. Wewe kanisa liko hivi. Umeona hii hapa barabara ukinyosha upande wa kulia hivi kuna kanisa hapo.
Ah, sio kanisa, sio kanisa, yani mimi naulizia nyumba ya wageni ambao sehemu lodge, guest ambao mnaweza mkaenda watu
Ah, lodge.
Labda unamwambia baby usimuone, labda unamwambia guest, malizia guest house.
Acheni masiala bwana.
guest house.
Umesikia ndugu yangu? Wewe sio ni aibu kwenda kanisani na mkeo. Hapo hamna mtu atakaye kucheka. Wewe kanisa liko hapa, ukikata tu unasikia mikelele pale. Bwana Yesu asifiwe.
Yani
Acha aibu kijana. Unaulizia guest mwanangu? Nyosha nayo hiyo.
Au tatizo outfit. Utapata.
I want problems always.
Ya urabu. Kipi kipi?
Eh.
Taasikilizia mtu wa unakuwa mgundini.
Ah, mimi sipakiwa Arabu.
Utanipeleka posta pale shilingi ngapi? 10,000 nashukua.
Sipakiwa Arabu.
Kwa nini hapa nakupakia
Mabomu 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 jau, mabomu jau.
sasa? Hapa nakuwa sio Afghanistan.
Yaani usiguse hii utalipua. Sipakii Waarabu. Yaani Waarabu nyinyi mabomu mabomu mengi. Kwa hiyo pikipiki yangu haipakii Waarabu.
Hii ni Tanzania.
Baba, sipakii Waarabu. Vita yenyewe kwa yenyewe sitaki.
10,000 nakataa.
Eh.
Posta. Iende narudi takupa 20,000.
Hutaki kunielewa wewe. Waarabu wewe hutaki kunielewa.
Yaani
Bila kutafutia siku kitofauti.
We kaka. We kaka. Eti nje inatoka kule kwa mzee nani ule? Mzee Rajabu sijui uko chini inashuka nje. Maana nimeenda hivyo kama kuna nyumba za watu tu hamna njia.
I don't want peace. I want problems always.
We kaka.
We salamu haitii mimba wewe. Wewe ulishinda kunisalimia hapa na kujua unapoenda? Au umeona ukinisalimia mimi nitapata mimba? Ujauzito? Fanya mambo mengine yanayokuhusu wewe. Nitakufumua kizazi na sio kwa ubaya. Eti wewe kaka, eti kwa mzee fulani fulani umeona mimi salamu inanitia mimba. Ndio maana umeshindwa kunisalimia. Salamu haitii mimba we dada, mshenzi wewe. We kaka.